The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wangepokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yao, na nguvu hiyo ingewafanya kuwa mashahidi wenye ufanisi. Neno nguvu katika muktadha huu linamaanisha nguvu inayofanya kazi. Tafsiri ya Kigiriki ni dunamis. Inaashiria nguvu ya asili inayojizalisha yenyewe. Ni neno la asili ambalo tunapata neno la Kiingereza dynamo. Dynamo ni kifaa kinachozalisha nguvu za umeme kupitia ubadilishaji wa nishati ya mitambo. Hivyo neno dynamo mara nyingi hutumia kuelezea jenereta inayoendelea kuzalisha umeme bila kuhitaji msaada wa nje. Hii ndiyo aina ya nguvu inayofanya kazi ndani yako leo. Ni nguvu yenye uwezo wa kutenda miujiza. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, nguvu hii imekufanya kuwa shahidi fanisi kwa ulimwengu wako. Shahidi ni yule mwenye ushahidi na uthibitisho. Yeye ndiye anayeitwa kushuhudia kile anachokijua. Hivyo, endapo umewahi kujihisi dhaifu, kama shahidi, chochea nguvu iliyo ndani yako. Paulo anaelezea jinsi ya kufanya hivyo katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Ni kwa kujilewesha katika Roho Mtakatifu. Mchungaji anamalizia kwa kusema, pia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, Biblia inasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa maneno mengine, unaponena kwa lugha unaamsha nguvu iliyo ndani yako na kuifanya iwe na matokeo ikiwa ilikuwa imelala. Wao. Kuna nguvu ndani yako, nguvu ya asili, ni nguvu itendayo kazi. Kwayo unaweza kuzalisha chochote. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa nguvu ya asili ambayo nimeipokea kupitia kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani yangu. Mimi ni wa moto kila wakati, niliochochewa kwa bidii na shauku kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Nikivuna nafsi kila mahali, kwa sababu mimi ni shahidi fanisi, nikitenda kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, tafsiri ya Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja tutasoma Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi wa 35 na Waamuzi sura ya 14 hadi ya 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili tutasoma Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10 na Zaburi sura ya 119 mstari wa 41 hadi wa 64. Umebarikiwa sana. Haleluya.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.